Ni zamu ya Ronaldinho, dunia ikimtambua hivyo, lakini jina lake kamili ikiwa ni Ronaldo de Assis Moreira, ambaye alizaliwa tarehe 21 Machi ya mwaka 1980 huko Porto Alegre katika nchi ya Brazil. Huyu ndiye ambaye tupo naye hapa, na ni chini ya hisani kubwa kabisa ya Sulesh Sports House, duka bora la vifaa vya michezo ambavyo vinauzwa pale, vyote ni original na wana punguzo la bei kwa jezi za vilabu mbalimbali. Twenzetu na Ronaldo de Assis Moreira, Ronaldinho Gaucho, ambaye huyu alizaliwa katika familia ya kawaida yenye kipato cha kawaida sana, baba yake akiwa anafanya kazi kwenye meli, lakini pia mama yake alikuwa akiuza vipodozi, lakini baadaye akaja kuwa muuguzi. Ronaldinho alianza kupenda mpira akiwa na umri wa miaka 8, na ni ukweli mtupu kwamba Ronaldinho amekulia katika familia ya wapenda mpira, kwani baba yake alishaucheza mpira, lakini hata kaka yake pia alishaucheza mpira. Ronaldinho ni mtoto wa mama kweli kweli, kwa sababu Ronaldinho ni mtoto wa mwisho, na yeye mwenyewe anakiri hivyo hivyo kwa kujiita kwamba yeye ni mtoto wa mama kweli kweli. Jina la Ronaldinho lilianza kuwa gumzo kwenye vyombo vya habari nchini Brazil baada ya kufunga mabao yote wakati timu yake ya mchangani iliposhinda mabao 23-0 kipindi hicho akiwa na umri wa miaka 13. Ronaldinho alifunga peke yake katika mechi moja magoli 23. Hapo ndipo jina lake likaanza kuwa kubwa wakati timu yake ya mtaani ikishinda magoli 23-0. Shughuli. Ronaldinho ambaye pia ni mpenda starehe kwelikweli, amezaa na dansa mmoja wa Brazil anaitwa Janaina Mendes, lakini Ronaldinho pia ana uraia wa Uhispania ambao aliupata rasmi mwaka 2007 akiwa ni star wa Barcelona iliyokuwa chini ya kocha Frank Rijkaard. Unakumbuka ile baka ilikuwa moto kweli kweli. Mashabiki wa Arsenal inabidi mfahamu ya kwamba mwaka 2001 Arsenal ilikaribia kumchukua Ronaldinho, lakini kilichokwamisha ni kibali cha kazi nchini England. Dinho alitakiwa kwenda kucheza Scotland kwa mkopo, lakini akazuka majanga ya kuhusishwa na uhuni wa kuhushi hati ya kusafiria. Na kwa taarifa yako ni kwamba Barcelona walimsajili Ronaldinho ili kuchukua nafasi ya kiungo David Beckham ambaye aliwakataa na kwenda Real Madrid. Barca walitoa euro milioni 30 ili kuipoteza Man United ambayo pia ilikuwa ikimfukuzia Ronaldinho. Ronaldinho na Diego Maradona ni wachezaji pekee wa Barcelona waliowahi kushangiliwa na mashabiki wa Real Madrid katika uwanja wa Santiago Bernabeu, uwanja wa nyumbani wa Real Madrid pale. Mshambuliaji ama mchezaji yoyote wa Barcelona kushangiliwa ni ngumu kweli kweli, lakini Ronaldinho alifanya hivi na alikutana na shangwe kutoka kwa mashabiki wa Real Madrid katika mchezo wa El Clasico ambao ulipigwa mwaka 2005. Watu walisimama na wakamshangilia Ronaldinho kulingana na vitu ambavyo alikuwa anavifanya. Ronaldinho alishawahi kuulizwa kati ya Cristiano Ronaldo na Lionel Messi anafikiri nani ni bora kwa wakati huu, bila kupepesa macho akasema, kwangu mimi sipendi sana swali hili, lakini ukiwaangalia hawa watu wawili nadhani mimi navutiwa zaidi na namna Lionel Messi anavyocheza, alisema Ronaldinho, na kusema kuhusu Cristiano Ronaldo ni mchezaji ambaye amekamilika na ana kila kitu uwanjani kama ilivyo Messi, ila bado yeye anamuona Messi anavutia zaidi kuangalia kuliko Cristiano Ronaldo. Huyu ni Ronaldinho ambako leo tumeangazia baadhi ya momenti zake. Kitinda mimba huyu, ambapo baba yake alifariki dunia kwa ugonjwa wa moyo, lakini mama yake hivi sasa ni muuguzi ambaye zamani pia alikuwa akifanya kazi ya kuuza vipodozi. Asante kwa Sulesh Sports House, duka bora kabisa la vifaa vya michezo, ambapo hivi sasa kuna punguzo la bei kwa jezi mbalimbali. Jezi ya Fenerbahce tayari zipo pale, unaweza ukafanya namna alafu ukapata punguzo lako la bei. Nimewatagi hapo chini, lakini mawasiliano yao hayo hapo. Leo ilikuwa ni zamu ya fundi, tena fundi kweli kweli, fundi aliyekamilika, fundi ambaye aliufanya mpira wa miguu kuwa na ladha tamu kama ya vanila ama chocolate kama si sukari. Namzungumzia Ronaldinho Gaucho, dunia ikimtambua hivyo, lakini jina lake halisi ni Ronaldo de Assis Moreira.